Wengi wanajidanganya ya kwamba imani ya jana itakuletea matokeo leo. Sio kweli. Ni kwa sababu gani? Imani iliyokushindia jana iliondoa shida ya jana, na ndio maana imani inabidi ikue. Kwa sababu gani? Tatizo la leo sio lile la jana. Mungu kama amesema anatukuza kutoka utukufu hadi utukufu, alijua kabisa kuna matatizo ya utukufu fulani yatategemea utukufu fulani wa imani. Kuna changamoto ya utukufu wa chini uliyoipitia ukaishinda. Ulipohamishwa viwango vingine, imani yako ikikua kwa kiwango hicho itaweza kukabiliana na matatizo ya kiwango hicho. Kwa imani ya leo haitakusaidia kwenye matatizo yako ya kesho. You have to grow. Unatakiwa ukue, mtu wa Mungu, ufanye nini? Ukue. Usipokuwa, hilo ni tatizo lako. Neno la Mungu ambalo unalitafakari usiku na mchana, wakati unavyozidi kulitafakari, msuli wa imani yako rohoni unaimarika, na ukiimarika utakuwa na uwezo. Kama ulikuwa na uwezo wa kuhamisha mlima mmoja, utakuwa na uwezo wa kuhamisha milima hadi mitano. Kadri unavyoendelea unakuta umehamisha 10, unavyozidi kuimarika umehamisha 100. Mwisho wa siku hautakuwa yule mtu aliyezungukwa na milima. Hautakuwa kama Daudi ukasema kwamba nitaangalia, nitazame nini milima, msaada wangu utatoka wapi? Utakuwa tu na ujasiri, oya mlima kaa pembeni, ngoma imekutii. Nini? Ulijenga msuli wa